Pride.
Kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo yenye uhalisia na elimu kubwa ya ubongo, lakini aina ya maisha ya wengi humo haina uhalisia, kama ambavyo kuna pambano la ngumi linatengenezwa kati ya mabilionea wawili wakubwa duniani huku wenyewe wakiwa kimya. Wahusika wanaotengenezewa pambano hilo ni mkurugenzi wa kampuni ya Meta inayomiliki mitandao ya kijamii wa Instagram, Facebook, WhatsApp na mtandao mpya wa Threads ambao ni Mark Zuckerberg na bilionea wa Twitter Elon Musk. Hii ni baada ya wawili hao kuonekana wakifanya mazoezi ya ngumi kila mmoja kwa wakati wake. Mark ameonekana akinolewa na magwiji wawili wa ngumi za kulipwa duniani ambao waliwahi kushinda mataji mapambano ya juu kabisa kwa kutwaa mkanda wa UFC World Champions Israel Adesanya na Alexander Volkanovski. Elon yeye ameendelea na mazoezi yake ya gym bila kusema lolote, lakini kwenye mitandao ya kijamii pressure inaongezeka kwamba huenda akazichapa baada ya Mark kudaiwa kusample vipengele vya mtandao wa Twitter na kuanzisha mtandao wa Threads. Mark Zuckerberg na Elon Musk wamekuwa wakifanya mazoezi kwa sana katika wiki kadhaa zilizopita, lakini hawajasema chochote kuhusu kuwepo kwa pambano hilo la ngumi. Wachumi wa mitandaoni wamesema kama likitokea pambano hilo, hata kama ni la kuigiza, basi litavunja rekodi zote za mapato yaliyowahi kupatikana kwenye mapambano ya ngumi duniani. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.